Wewe bwana ndio uko na mwanangu. Kwa hiyo wewe ndio unakaa na mwanangu.
Hamna mzee, mimi nilikuwa siishi sikai naye. Yaani mimi Hamna mzee.
Sio sababu ulikuwa unakaa naye. Wewe sio sema mmegombana asubuhi.
Mimi hapa umeona mimi hapa
Mimi mwenyewe namtafuta huyo. Kwa hiyo wewe ndio uko na mwanangu.
Hamna mzee.
Yuko wapi?
Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namtafuta.
Wewe unasema kama mmegombana leo. Kwa hiyo siku zote uko naye.
Ndio maana nimekuja hapa mzee.
Mimi naona twende kanionyesha mwanangu.
Sasa mzee mimi mwenyewe sijui
Twende kanionyesha mwanangu. Siku zote uko naye wewe. Bila kugombana ungekuja hapa.
Hamna mzee, kweli.
Twende kanionyesha mwanangu bwana.
Kweli mzee.
Twende bwana.
Kweli mzee. Mimi ni
Bwana twende kanionyesha mwanangu. Mimi sitaki maneno chungu mzima. Wewe ushakuja kujieleza hapa kwa wewe. Twende kanionyesha mwanangu. Hai, twende bwana. Twende. Wewe. Cheni. Utaona? Chenzi.
Wa nyumbani ye, wa nyumbani ye,
Alafu huyu mtoto wa kike
MKURUDILU,
wakumusie, wakumusie,
MKURUDILU,
wanajileta sasa wenyewe.
wa nyumbani ye, wa nyumbani ye, wakumusie, wakumusie.
Tamchinja mtu mimi.
MKURUDILU. Kuna nguvu za asili, msitu wa MKURUDILU, waishio majasiri, msitu wa MKURUDILU, visa vya mapenzi vinawatesa,
Msitu wa MKURUDILU,
chuki za mapenzi kugombanishwa.
msitu wa MKURUDILU. Waganga waganguzi wanahangaika kuganga, kutoa makafara, kuvunja na njia panda. Hizi nazo ni chuki za wazazi. Mambo gani kuchaguliana wapenzi
Mamwika,
wa nyumbani ye, wa nyumbani ye,
Mamwika,
MKURUDILU,
wakumusie, wakumusie,
na maana unajifanya jeuri kama mwanao au
MKURUDILU,
wa nyumbani ye, wa nyumbani ye, wakumusie.
ninavyokuita usikii? Naongea na wewe, na wewe jeuri kama mwanao. Nimekutana na mwanao, nimempa makavu yake, majibu aliyonijibu kama mmefundishana. Sasa ninaomba umkanye mwanao, sitaki amfuatilie binti yangu. Sijui umenielewa?
Sasa mimi na mwanangu na mwanao yananihusu nini?
Wewe ni mzazi wake,
Yale ni mapenzi yao. Mwanao ni mtoto wa kike, mwanangu mtoto wa kiume. Sasa yananihusu nini mimi mapenzi yao? Kwani wewe hupendi mwanangu kwa mkweo?
wewe ndio unataka hivyo, mimi sitaki. Yaani ninasisitiza sitaki mkanye mwanao. Baadaye usije ukajuta, utalia nitakachomfanya mwanao. Sijui unanielewa? Sasa wewe sema tu watoto wa kike wa kiume wewe upendi, mimi sipendi. Kaa chini na mwanao umwambie sitaki, sitaki hata kumuona sura yake. Sawa?
Basi shoga yangu nitaenda kumwambia.
Sina ushoga na wewe, sina ushoga na wewe.
Nitamkanya shoga yangu.
Pita hivi nipite vile, sina ushoga na wewe.
Hodi. Oya Kasambi. Hodi. Oya vipi? Fresh mwanangu, niambie. Fresh. Kama kawaida. Kama kawaida mwanangu, mbona hivyo? Kwa mzee nakuita mara tatu zote uko ndani.
Vipi, ulikuwa unafanya nini?
Swala la kuwa unafanya nini? Ah, usijali, tunajua chumbani kuna vitu vingi vya kufanya. Vipi niambie?
Okay, sawa. Mimi unajua, wewe unanijuaga mimi sio mjaji wa asubuhi asubuhi sehemu za watu kama hizi unajua. Japo wewe ni mwanangu, nini unajua. Mwanangu mimi nimezingwana na shemeji yako. Nafikiri unamjua.
Kama siko sema sile.
Sawa.
Au kuna mwingine tofauti na wewe?
Angekuwa mwingine ningeshakwambia lakini ndo mwenyewe. Unajua nimekwaruzana naye kidogo tu asubuhi. Kachukua begi kaondoka. Umeona? Sasa nikasema sio kesi, ngoja niende kwa mwanangu labda amemuona labda unajua.
Swala la kumuona mimi nafikiri sijamuona, sawa, lakini kwa mimi ninachokiona ndugu yangu, kwa ushauri wangu tu, unajua bwana, wanawake sasa hivi hawaeleweki, sawa, na kama hawaeleweki Kuna kitu ambacho nakiona ambacho kipo hapo. Kuna kitu anakitaka shemeji afu wewe huna. Kama sio pesa, basi yule binti anataka umuone, umweke ndani. Oh, mimi hapo kwangu sidhani hana mazoea kuja kwangu.
Poa poa mwanangu.
Haina shida ndugu yangu.
Haina noma.
Yaani mimi ushauri wangu ndio huo ndugu yangu.
Mimi nitakucheki mwanangu. Next time nini fresh tuongee.
Au si?
Okay, dua mwanangu.
Mwanangu napenda sana. Kuja kumuulizia kwa kwao hapo. Sasa ndo tunakula.
Vipi, kashaondoka?
Ah, kashaondoka boya yule.
Achana naye kipenzi, njoo ndani.
Da. Hamna shida, vitu ndio navitaka mimi.
Mzee Mbala,
Sema sema. Sema sema.
mwenzio mimi nina wasiwasi
Sasa nini?
kuhusikana na nguvu ile tulotuma huko.
Tuma.
Nina wasiwasi kweli kweli hasa.
Nini? Sasa.
Majibu yatakayokuja sijui itakuwaje tu kwetu sisi.
Basi, ndio wasiwasi wako. Sio na shaka. Sio na wasiwasi yote. Zile nguvu ni nguvu tunatuma sisi wenyewe na ni nguvu za mizimu, haziwezi kurudi kwetu. Zikienda za kwenda huko kwingine kwenye ukoo mwingine mwingine huko. Hapa kwetu haziwezi kurudi. Hazisogei tena zile. Zile zimeshapelekwa kule, basi. Zikirudi zile zinakwenda huko kwingine. Wala usio na wasiwasi kabisa. Unasikia mke wangu?
Sawa sawa. Lazima hofu lazima iwepo kwa mzazi, si unajua?
Basi usio na hofu yoyote. Ile kafara yake akirudi haiwezi kuja kwetu. Hapa kuna matatizo, ni kumtafuta tu tumpate.
Hivi baba, yani kila siku mnahangaika kuhusu ndugu yangu, ndugu yangu.
Karibu. Ndio.
Nilisheni mimi.
Mama yangu, hivi ni vitu vinakwenda kwa nyota, vinakwenda kwa mipango yake. Eh? Sio kitu tu basi upewe wewe mwenyewe. Kile kitu ni kimempenda yeye au nyota yake inakwenda na yeye.
Hivi baba, mimi nishawaambia nilisisheni mimi, mnamkazania ndugu yangu. Angalia mpaka leo hayupo mundani.
Hilo sikusumbue. Umesikia? Kwa sababu vile vitu mama yangu vinakwenda kwa nyota, uzito wa mtu. Huyu ndio kinachomfaa yeye kutokana na nyota yake, kimempenda yeye. Umeona? Wewe kama utakipata kitakusumbua.
Baba, leo ni siku ya ngapi ndugu yangu hayupo nyumbani?
Ndio.
Au labda ni mwezi wa ngapi?
Ndio.
Yaani vitu vingine simple, ndugu yangu hayupo, nipeni mimi.
Sasa mama yangu, kwa wewe sijui kama utakiweza.
Kwa nini sikiweze?
Hatupendi tukupe kitu kikutia hasara. Eh? Kukupa kitu kikutia hasara haiwezekani. Kitu kama kile kinafaa apewe mtu ambaye kitamletea faida. Kitamletea faida.
Kweli kabisa maana mtu kitu chenyewe hicho kina uzito fulani.
Sio? Wewe uju kina uzito wake.
Sasa hiyo tunakwenda nayo tuangalie itakuwaje.
Itakuwaje kumpa huyu kwa sababu huyu tunaona kwamba ndo ataelekea kwenye kitu chenye kilivyokuwa kizito.
Sawa sawa.
Mama, naomba uongee na baba.
Be? Ndio.
Mimi nataka nilisi.
Sawa.
Haya, tajaribu mama yangu.
Tafanya.
Basi tutajaribu, tutampa tu chochote cha kumsaidia, angalau cha kumpa tu basi. Ili mradi tuondoe ishara ya huyo anaing'ang'ania. Lakini kile hakiwezi kile.
Sawa sawa.
Kile kitu kizito sana.
Na naona kama tunapata shida pia na sisi wazazi kufikiria fikiria tu kila siku hayo hayo.
Hayo hayo.
Wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie wa nyumbani wa nyumbani wakumusie, wakumusie.
MKURUDILU, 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 MKURUDILU.
Kuvunja nazi njia panda, hizi nazo ni chuki za wazazi. Mambo gani kuchaguliana wapenzi wa nyumbani wa nyumbani wakumusie wakumusie wa nyumbani.
Nahisi kama natesa tu nafsi yangu, kwani ninachokifanya sio sawa. Tatizo mama. Mama yangu ni mbaya sana, anafanya hadi namtesa tu kijana wa watu. Naweza nikajua namkomoa, kumbe najikomoa mwenyewe. Nampenda sana Mwika. Kiukweli mama atanisamehe. Ni lazima nimwambie. Nitaendelea kujitesa hadi lini? Hapana bwana, moyo wangu unauma sana. Ni mwaka mzima huu ananihangaikia kijana wa watu, anapita huku napita huku. Kwa kweli hapana, huyu kijana ana moyo sana na inaonekana ni mkweli. Na leo nitafanya juu chini nimpate. Nitaanza na kwao. Nisipomuona nitapita mtaa hadi mtaa. Ni lazima nimwambie huu ukweli, jinsi gani ninavyoumia. Kwa kweli mama, utanisamehe. Acha nifanye ukweli, litakalokuwa acha liwe, lakini siwezi kumwacha.